Inaendelea hapo?
Ndugu yangu, Babu Owino, we are supporters of Babu Owino and we have been supporting the party of ODM. We know very well, quietly well that ODM wapendi Babu. Hata kama kuna sumu wanaweza pea Babu atoke, wanaweza mpea. They don't love man, that man, they don't love Babu Owino. They don't want him. But nothing they can do. Ne?
Unamaanisha wanaweza mpoison?
Yes. Mtu mwenye akutaki, mtu mwenye anakutaki si anaweza fanya anything. They can poison him. Wako wamtoke. Wawatoke, Babu awatoke. Babu anawachafua sura kila saa. Babu is a threat to these people. And I want to tell them, if anything ought to happen to Babu Owino, they will know that Babu Owino alikuwa na supporters. They will know that Babu Owino is the next Raila Amolo Odinga. We will not laugh with anyone. We shall not relent. We shall focus and we shall deal with these people perpendicularly once and once and for all. Edwin Sifuna is a good friend. Ni rafiki mzuri. Edwin Sifuna aliambiwa usimpe huyu kijana nafasi. Babu Owino alisha ona penye Babu Owino alitokea kwa wananchi. It means he's people's favorite, people's fighter. You know, inaitwa bulldozer. Babu Owino alikuwa amekaa na watu, ndio mahali ametokea. Wakina Joe walikuwa wamekaa huku. Unasikia? Wakina Sifuna, SG walikuwa wamekaa huku. Wanga wa Puppet walikuwa wamekaa huku. Unaona? Lakini Babu Owino hakuna kitu yenye Babu Owino alichoma. Sifuna asiogope. Sifuna, this is the man. Huyu ni youth. Babu Owino na Sifuna ndio wamehold ODM. Wenye wamebaki pale
Unamaanisha bila Babu Owino na Sifuna ODM hakuna?
hakuna ODM, watoke saa hii. Sifuna anatoka na Waluhya wote.
Babu na Wajaluo.
Babu na Wajaluo wote wabaki na Wakisii confuse. Wachonge miwa hapo wakule.
Wachafue town.
Lakini Oria ODM inasemekana hii ODM inakuwa sponsored na Hassan Joho, ndio maana imeenda Mombasa. At the same time pia inasemekana Babu Owino ana mobilize ground, anachukua vijana wa university campus, anawanunua, anawapea pesa. Inaweza kuwa Babu Owino alinunua vijana akawapeleka Mombasa.
Ndugu zangu, ndugu yangu, wacha nikwambie, inasemekananga kwa hii sekta ya media, we ndio professional at editing. Sasa wewe professional yako, mimi Oria kama siwezi. Mimi Oria kama siwezi kaa na wewe chini nikuulize face Rashford, wewe una edit aje?
Kuna wale founder wa ODM ndo wanasema Babu Owino ana mobilize ground, anatumia pesa.
Uko na my friend, wacha nikwambie, kwani Babu Owino ni bilionea kushinda Hassan Joho? Hassan Joho, pesa ina Hassan Joho ako nayo, Babu Owino hata zake ziwezi nusia. Kwa nini Joho anunui gunzi? Ndugu zangu, unanipea heartbreak. Hakuna kununua. Babu Owino amependwa tu. Jinsi natembea anapendwa Western. Unasikia? That's why Babu Owino ni threat kwa watu. Ulikuwa unaona wakati anaongea Joho anaguza tu mandevu zake, mafudhe hataki hata kunyoa.
Tumefuze.
Mafudhe. Unasikia? Ako na stress. Ngu kijana hapo mbele. My friend, Babu atakuwa mbele, Babu atakuwa president mbele Hassan Joho. Na hata mbele ya Babu atakuwa president wa hii nchi mbele ya wana ODM wote.
Hassan Joho.
Babu. Huyu mtoto mwenye wanasumbua huyu.